Kunakuwa na ratiba za utangulizi, ikiwemo ratiba hii ya kutembelea wastaafu tuliofanya kazi nao vizuri na wagonjwa katika manyumba yao pamoja na mahospitalini.
Ndiyo.
Kwa hiyo leo Mungu atujalia tumefika kwako hapa. Matumaini yetu hayo matatu. La kwanza huko kuja kukagua, tunamshukuru Mungu tumekuta na afya yako. Lakini la pili, tutataka na wewe mwenyewe utueleze mawili matatu juu ya kidogo tu kuhusu vyama vya wafanyakazi na wanachama wako, lakini utoe wito kwa wale ambao bado tupo na wale ambao hawajajiunga. Na la mwisho kwamba tumekuja na sadaka yetu hapa. Kwa hiyo sadaka yetu tunaomba kwamba uipokee.
Elimika sana kusema kweli, kwa sababu kwanza nimeingia kwenye vyama vya wafanyakazi, naweza kusema kijana, si mtu mzima, ni kijana bado, na nilipata somo kubwa sana kwenye vyama vya wafanyakazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Nilipata somo, nilijua namna gani ya kuishi na wenzangu, namna gani ya kuongoza wenzangu, na nashukuru kwamba walinikubali.
Ndiyo.
Kipindi chote nilichokaa nao kwanza walinikubali, kwa sababu hata nilipostaafu wengine walifika kutoa machozi kwamba Bi Sharia ndio unatukimbia, hatuoni tena.
Ndiyo.
Nikamwambia hata mkinihitaji mimi nitakuja, niko pamoja na nyinyi.
Sasa.
Na mpaka leo imani yangu naamini kwamba nitahitajika kwenu.
Sasa.
Na mkihitaji niko tayari kuja kufanya kazi na nyinyi pamoja. Ni hivyo.
Asante. Wito wako kwa
Wito wako kwa wafanyakazi wengine.
Wito wangu kwa wanachama wapya au wafanyakazi hao wanaokuja sasa hivi, mthamini vyama vya wafanyakazi, kwa sababu chama cha mfanyakazi kwa mfanyakazi naona kama ndio ngao yake. Ni ngao yake ya kumfikisha pale pale ambapo anapataka. Ni ngao yake ya kumtetea kwa chochote kitakumfika kwenye nafasi yake ya kazi. Kwa hivyo mvithamini na mjiunge, msidanganyane bure. Utasikia watu wengine wanadanganyana, vyama vya wafanyakazi ukiingia unapoteza pesa zako tu. Kwa hiyo ukiingia sura hakuna kupoteza pesa. Hakuna kitu kizuri kama ushirikiano. Hakuna kitu kizuri kama umoja. Umoja ni nguvu. Ukiwa peke yako huwezi kufanya kitu, wala huwezi kupata haki yako kwa kudai kwa peke yako, utachelewa kupata. Lakini kama utajiunga na wenzio ni rahisi sana kufanikiwa.
Kwa kutujalia uhai na uzima. Lakini pia nipende kuchukua fursa hii kwa niaba ya chama kabisa kushukuru uongozi wa shirikisho kwa kuandaa hii ratiba ya kuwatembelea hawa waasisi wetu wa vyama vya wafanyakazi ambao wao ndo walianzisha hili gurudumu chini mpaka wakatuachia sisi. Hii yote inaonyesha kuwathamini, kwa sababu sisi katika chama chetu miongoni mwa waanzilishi wa ZAFICOU basi na Bi Sheria naye alikuwemo, maana yeye ndo aliowaleta hawa watu wa mwanzoni kabisa ambao mpaka kikafanikisha chama kupata usajili. Kwa hiyo kuona mpaka mwenyewe lile jambo lake alolianzisha mpaka leo lipo na leo tumemtembelea yuko mzima, kwa tunashukuru. Kwa hiyo kubwa tunakushukuru uongozi wa shirikisho kwa kuandaa hii ratiba, kwa sababu ni jambo zuri ambalo linatukutanisha na hawa waasisi wetu ambao bado tunawahitaji katika kusoma. Sisi vijana tupo, lakini hekima zao na busara zao ni muhimu katika kuongoza vyama vyetu. Kwa hiyo tunashukuru sana shirikisho na tunaombeni inshallah Mwenyezi Mungu ajalie hizi ratiba ziendelee ili tuzidi kupata vitu vingi kutoka hawa waasisi wetu. Mfano juzi tulimtembelea mwalimu wetu Mwalimu Cheketu pale, na vitu vingi tumesoma mbali cha shuleni, lakini vile uwepo wake ni jambo la kufarajika. Lakini pia huwa inapa faraja na wao wenzetu kuona bado hatujawasahau, kwa sababu unapotoka katika hii system huwa unajua na mpweke, lakini ukiona vile wenzio kidogo wanakukumbuka, wanakuuliza hali, unajua na wao ni sehemu na wao ya wao. Kwa hiyo tunashukuru sana shirikisho, kwa niaba ya chama tunasema asanteni sana. Hivi sheria.